Guys, yupo uko poa kabisa, na nilikuwa nataka nitoe tutorial hii hapa kwa wanaotaka ku import mod. Kuna watu unajua hawezi ku import mod hizi kwenye game hii ya Bus Simulator Indonesia. Sasa mod zinakuwa kama hivi. Kwa hiyo unaweza kuwa na mod yoyote. Mfano hapo mimi nipo naendesha mod ya Luinzo. So hakikisha kwanza una application hii hapa inaitwa ZArchiver, ambapo unaipata Play Store. Ukiandika kama hivyo utaipata ipo kama hivyo hapo. Unaweza ukai-download Play Store, ina MB kama 5 hivi na utaitumia fresh kwa ajili ya kusetia games zako. Sasa utaingia kwenye file la download, ambapo ukishakuwa umedownload mod yako whatever, kama utakuwa umedownload ni WhatsApp au mtu kakutumia ama umedownload kwenye website na nini, kwa utaikuta mod yako ipo kama hivyo rahisi. Sasa utaenda moja kwa moja kwenye kuigusa, then nitakuja sehemu hiyo hapo imeandikwa extract here, then ukishamaliza kwa extract kuna faili hiyo hapo, zinakuwa hizo ni faili hizo nyeupe hizo. Kwa faili hiyo ya kwanza ambayo imeandikwa boosted mod ndio faili ambayo inatakiwa ndio mod yenyewe. Kwa hiyo hapo cha kufanya hiyo hapo, hiyo faili ya kwanza kabisa ambayo imeandikwa Zungton mod kutaiminya moja kwa moja, then utakuja sehemu hii hapo, utachagua sasa kama unataka kuikati, maana yake kuikati ni kuihamisha yote na kuikopi, unaikopi inatoka kopi yake hiyo inabakia, then unaenda kupaste kwenye file la boosted. So ukishaimaliza kuikati hiyo hapo au kuikopi, utarudi nyuma. Ukishakuwa na game la Maleo au la Bus Simulator Indonesia, kuna ile file imeandikwa boosted, utaingia kwenye ile file imeandikwa boosted, alafu kuna file tena utakuta kuna music, kuna mods, kuna radio. Utaingia kwenye ile file imeandikwa mods hapo ndani. Ukishamaliza kuingia hapo, kuna kialama cha kupaste kinakuwa huko pembeni mkono wa kulia upande wa chini hicho hapo ambacho nakicholea, utakigusa hicho hapo, then itamaliza ku load kidogo, itakuwa tayari isha import. Sasa hapa cha kufanya, utarudi, utatoka kwenye application yako ya ZArchiver na utaenda kufungua game lako ili uiangalie hiyo mods. Kwa mfano mimi nilikuwa nacheza game, ngoja nilitoe kwanza then nifungue. Nafungua, tusubiri game iload kidogo kama kawaida. Version ninayotumia, ninayopenda sana kutumia mimi ni ya 3.71, so tatizo, lakini ipo kwenye game zote, kwenye version zote, hata hii mpya sawa. Version ya 4.21 haina tatizo. Kwa modi niliyokuwa naitumia mwanzo ni hii hapa, modi ya Luinzo. So cha kufanya ukishaingia kwenye gereji yako, utaingia kwenye hii imeandikwa mod. Kwa modi zako ambazo zipo kwenye file la mods pale utazikuta zipo kama hivyo. Mfano hii New Force ndio ambayo tumetaka kuiadd muda sio mrefu, utaiona ipo kama hapo. Sasa kuna hii hapa chini kuna delete, sijui kuna import, kuna disable, unaona. Kwa unaweza ukadisable hapo, yani isionekane hapo, au unaweza uka enable uka unaiona hapo kwenye garage na kuitumia. So ukishamaliza kama ipo disable hapo, utakuja kwenye go garage, then utakuta modi zako zipo kama hivyo. Mfano mimi na hiyo hapo modi ya Luinzo, hilo ni basi la Njombe, I mean basi la Njombe. Sasa utagusa hivi vialama vya pembeni hivi kama kipishale cha pembeni, ndio utachagua mods zako. Mfano modi ambayo tumetoka ku import sasa hivi ni modi hii hapa hii. Kwa hiyo utagusa hii sehemu chini hapa imeandikwa user. Kwa hiyo ukishagusa hii sehemu imeandikwa user hapa, utakuwa tayari ushaweka modi yako kwenye game lako. Utarudi nyuma, then utaingia kwenye buttons zako za kupraise, labda free mode au career mode au tour mode. Sasa hizi modi zetu haziwezi zikaingia multiplayer. Hizi modi haziwezi, modi yoyote haiwezi ikaingia multiplayer. Kwa hiyo utaingia sehemu ya kuchagua ramani, labda unataka kutoka wapi, labda useme mimi nataka kutoka Surabaya mpaka Wonogiri, na modi yako itakuwa tayari kama hivyo hapo, kama jinsi unavyoiona hapo, utakuwa tayari shaingia ndani na utaendelea kuenjoy mods yoyote ambayo utakuwa umeipata na kuiadd kwenye game lako. Modi yoyote ile, yani modi yoyote unayojua wewe, kama ni pikipiki, maana modi jamani zipo nyingi sana, yani mods zipo nyingi kweli kweli. Kwa hiyo modi kama hivyo shaka kwa utaanza kuitumia kwenye game lako jamani. Kwa please unaweza ukasubscribe, Unaweza ukashare video pia wengine waendelee kujua zaidi kuhusiana na jinsi ya kuweka mods na vitu vingine. Unaweza ukalike, ukacomment unachotaka, ukatoa maoni yako kwenye comment ambayo ukataka kujua vitu vingi zaidi kuhusiana na games hii game ya Maleo, jinsi ya kufanya settings, jinsi ya kuweka skin na nini na nini, na tutorial nyingine kibao tutaendelea kuziweka hapo. Ili cha muhimu ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kila tunapotoa video mpya au kila tunapotoa tutorial mpya kuhusiana na mods na kila tunapotoa designing mpya ya vitu kibao, kwa sababu update zipo nyingi sana zinaendelea kuja. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako wewe unayetazama na unayependa game za simulator na whatever games zingine pia, ku subscribe ili kuendelea kupata tips mbalimbali ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu.